Niseme tu huwa tuna kawaida ya kupatapata habari nyingi, lakini ukizipeleleza pengine thuluth ya habari hizo huwa ni si za usahihi. Kwa hivyo kuna pengine tumezoea mashirika fulani ya habari ikitoa taarifa hii huwa wamepata kutoka kwa wenyewe, kama Al Jazeera mpaka sasa hivi tunaona habari zake zinaenda sambamba na yale yanayotangazwa na mwenyewe au wenyewe wakiwakilishwa na Abu Ubaida.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hizo ndio za kutegemea, maanake saa nyingine tunaletewa habari kibinadamu hazikubaliki, halafu watu wanapiga takbir kwamba wanafurahia, kumbe hii inakuwa inampa nafasi yule mzayuni kusema unaona, Waislamu au watu wa jinsi fulani wanafurahia ushenzi huu kwamba umefanywa na Wafalestina wanafurahia.
Naam. Kabisa. Subhanallah.
Kwa hivyo habari kama hizi tusizikubali. Na mimi niseme tu kuna simu hii ikikujia klipu yoyote, ile ipige screenshots ile picha, halafu nenda zako kwenye Google. Pale kwenye Google pembeni utaona kama kikamera, kibonyeze, halafu utaichukua ile picha kutoka kwenye screenshot, halafu unabonyeza hapa, inakupa hii picha imetokezea katika mnasaba gani. Kwa hivyo ili tusipate matokeo yaliyokuwa si sahihi, tukafurahi si pakufurahi, tukasikitika pahala pasipokuwa panastahiki kusikitika.
Ya zamani.
Hayo ndiyo yangu, tushirikiane insha Allah, na fi nihayati matafi insha Allah Palestina watakuwa huru, wataendesha nchi yao inapostahiki.
Naam, naam. Naam. Amin. Amin.